Umewahi kujiuliza kwa nini baadhi ya watu wanaonekana kuwa peke yao kila wakati? Sio kwamba hawako karibu na watu, lakini bado hawana marafiki wa kweli. Labda unamfahamu mtu wa aina hii. Anaenda kazini, anarudi nyumbani, anaongea na watu hapa na pale, lakini hana mtu wa karibu sana katika maisha yake. Na jambo la kushangaza zaidi ni hili. Wakati mwingine sio kwa sababu watu wengine hawawapendi, na pia sio kwa sababu hawavutii au hawana thamani. Mara nyingi sababu iko ndani ya akili zao, katika namna wanavyofikiri, wanavyojihisi na wanavyojihusisha na wengine. Saikolojia inaonyesha kwamba kuna baadhi ya tabia na mifumo ya fikra inayoweza kumfanya mtu ajikute hana marafiki wa karibu, hata kama hajui kabisa kinachoendelea. Katika video hii tutaangalia sababu 7 za kisaikolojia zinazoweza kumfanya mtu asiwe na marafiki. Baadhi ya sababu hizi zinaweza kukushangaza, na huenda wakati fulani utaanza kujitambua mwenyewe ndani ya maelezo haya. Kwa hiyo kaa hapa hadi mwisho, kwa sababu sababu ya mwisho ndiyo inayowashangaza watu wengi zaidi. Sasa tuanze. Sababu ya kwanza ni hofu ya kukataliwa. Moja ya sababu kubwa inayofanya baadhi ya watu washindwe kuwa na marafiki ni hofu ya kukataliwa. Watu hawa mara nyingi hujiuliza maswali mengi kichwani mwao. Je, nikienda kuzungumza nao watanipuuza? Je, wataona mimi sio mtu wa kuvutia? Je, nitasema kitu cha kijinga? Kwa sababu ya hofu hii, wanachagua kukaa kimya. Wanapokuwa kwenye kundi la watu, wanabaki pembeni wakisikiliza tu. Tatizo ni kwamba urafiki huanza kwa hatua ndogo sana: salamu, mazungumzo mafupi au tabasamu rahisi. Lakini kama mtu anaogopa sana kukataliwa, hata hatua hizi ndogo zinaonekana kuwa ngumu. Na polepole anajikuta anaishi maisha ya upweke bila hata kuelewa kwa nini. Sababu ya pili ni kujiona hana thamani. Sababu nyingine ya kisaikolojia ni kujiona hana thamani. Baadhi ya watu wanaamini kimya kimya kwamba hawastahili kuwa na marafiki. Labda waliwahi kukataliwa zamani. Labda waliwahi kudhihakiwa. Labda walikulia katika mazingira ambayo yaliwafanya wajione hawafai. Matokeo yake ni kwamba wanapokutana na watu wapya, akili yao tayari imeshaamua kitu. Inawezekana hawatanipenda. Kwa hiyo hata kabla urafiki haujaanza, tayari wamejenga ukuta kati yao na watu wengine. Na mara nyingi watu wengine wanaweza kuhisi umbali huo. Sababu ya tatu ni kujiwekea ukuta wa kihisia. Watu wengine hawana marafiki kwa sababu wanajilinda sana kihisia. Huenda waliwahi kuumizwa na watu walioamini. Huenda rafiki yake wa karibu aliwahi kumsaliti. Baada ya uzoefu kama huo, mtu anaweza akaamua kitu kutoka moyoni kwamba sitamruhusu mtu mwingine aniumize tena. Kwa hiyo anakuwa karibu na watu, lakini sio karibu sana. Anacheka nao, anaongea nao, lakini hapendi kushiriki mambo yaliyoko ndani ya moyo wake. Na bila ukaribu wa kihisia, urafiki wa kweli ni vigumu sana kujengwa. Sababu ya nne ni kuwa na mitazamo hasi juu ya watu. Baadhi ya watu huamini kwamba watu wengi hawaaminiki. Wanaweza kusema vitu kama watu wengi ni wanafiki, watu wanataka tu kunitumia, urafiki mwingi unaishia kwenye usaliti. Mitazamo kama hii inapokuwa ndani ya akili ya mtu, anakuwa mwangalifu pita kiasi. Badala ya kuona fursa ya urafiki, anaona hatari. Na kadri anavyozidi kufikiri hivi, ndivyo anavyozidi kujitenga na wengine. Sababu ya tano ni kuogopa kuonyesha jinsi alivyo kweli. Watu wengine wanaogopa kwamba kama watu watajua tabia zao halisi, hawatopendwa. Kwa hiyo wanajitahidi sana kuonekana wakamilifu. Lakini kuna tatizo. Urafiki wa kweli haujengwi juu ya ukamilifu, unajengwa juu ya uaminifu na uhalisia. Wakati mtu anajificha sana, watu wengine wanashindwa kumjua kwa undani. Na bila kumjua mtu halisi, urafiki wa kina hauwezi kukua. Sababu ya sita ni kuizoea hali ya upweke. Wakati mwingine mtu anakaa muda mrefu akiwa peke yake kiasi kwamba anazoea upweke. Mwanzoni huenda hakupenda hali hiyo, lakini kadri muda unavyopita, anaanza kuzoea kufanya kila kitu peke yake. Kuangalia filamu peke yake, kutoka peke yake, kufanya maamuzi peke yake. Na polepole akili inaanza kuona upweke kama hali ya kawaida. Kwa hiyo hata nafasi ya urafiki inapojitokeza, mtu huyo haoni umuhimu mkubwa wa kuijenga. Sababu ya saba ni kufikiri sana kuliko kuchukua hatua.
Sababu ya mwisho inawashangaza watu wengi zaidi ni kufikiri sana pita kiasi. Baadhi ya watu huchambua kila kitu kupita kiasi. Mazungumzo madogo yanakuwa jambo kubwa kichwani mwao. Je, kwa nini alijibu hivyo? Labda nilisema kitu kibaya. Labda wananicheka mimi. Mawazo haya yanawafanya wachoke kiakili, na badala ya kufurahia mawasiliano na watu, wanajikuta wanachoka na kuamua kujitenga. Hitimisho. Ni muhimu kuelewa kitu kimoja. Kukosa marafiki hakumaanishi kwamba mtu hana thamani. Mara nyingi kuna sababu za kisaikolojia zinazoathiri namna mtu anavyojihusisha na wengine. Habari nzuri ni kwamba tabia nyingi kati ya hizi zinaweza kubadilika. Kwa kuanza hatua ndogo, kizungumza na mtu mpya, kuonyesha uhalisia wako na kujifunza kuamini watu polepole pole. Kwa sababu ukweli ni kwamba kila mtu anahitaji marafiki, na mara nyingi urafiki mkubwa huanza kwa hatua ndogo sana. Sasa niambie hapo chini kwenye comment, ni sababu gani kati ya hizi saba imekushangaza zaidi? Na kama umejifunza kitu kipya kutoka kwenye video hii, usisahau kulike na kushare ili watu wengine pia wajifunze. Asante kwa kutazama hadi mwisho na kwa heri.